Ndugu wanahabari, naomba mpay attention. Baadaye naamini tutaruhusu pia nafasi ya kuuliza maswali machache, lakini pia tutatengeneza utaratibu wa kuwa na semina kwa ajili ya wanahabari maalum kabisa kutoa somo hili kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulifahamu. Leo nitapita kwenye maeneo muhimu sana ambayo klabu ya Young Africans imeyafikia. Nitatoa historia ya transformation ya klabu yetu. Nitafika kwenye hatua ya kuonyesha wapi tumefika baada ya kupitisha mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, na baada ya hapo nitatoa picha ya wapi tunapotaka kwenda na ikiwezekana kuonyesha direction ambayo tunataka kuifikia na tutaifikia kwa wakati gani. Kwa ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tuweke hapa macho yetu na masikio ili kuweza kuifahamu vizuri transformation, na naamini imekuwa ni kiu cha Watanzania wapenda michezo, lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutaka kujua wapi transformation ya klabu ya Young Africans imefika. Ndugu wanahabari na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vyote vya habari, klabu ya Young Africans ndiyo klabu kongwe katika taifa letu. Ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake mwaka 1935, na kwa heshima hiyo ni klabu ambayo imepita katika safari ndefu, safari za milima na mabonde, na safari hiyo ya klabu yetu imeweza kutupa mafanikio makubwa. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mafanikio katika taifa letu, ikiwa ina hold makombe 29 ya ligi kuu, lakini pia ndio club ambayo ina idadi kubwa ya wanachama na mashabiki katika taifa letu. Kwa kusema hivyo, klabu hii inapaswa pia kwenda katika mfumo ambao unaweza ukaineemesha kuwa na idadi kubwa ya wanachama, kuwa na idadi kubwa ya mashabiki. Kunapaswa pia kuendana na mfumo ambao unaweza ukaifanya klabu ikanufaika na uwepo wa wanachama wake, uwepo wa mashabiki wake, uwepo wa wapenzi ambao wanajihusisha na klabu hii. Hivyo kama mnakumbuka, miaka ya 2016 mwenyekiti wetu na mfadhili wetu Yusuf Manji alifanya kazi kubwa ya kuipeleka timu yetu katika mafanikio, lakini akapata changamoto ambazo zilimpelekea kuwa mbali na klabu yetu. Kwa kazi kubwa aliyoifanya, kuto kuwepo kwake kulisababisha maafa makubwa na madhara makubwa katika maendeleo ya klabu yetu. Wanachama mtakuwa mashahidi, jitihada kubwa za kuijenga timu yetu zikawa zinafanyika kupitia mifumo ya kuchangishana na kuisupport timu yetu. Mifumo hiyo kwa sababu haikuwa rasmi sana, ikawa pia inasababisha club kutokufanya vizuri kwa sababu financially haikuwa katika nafasi nzuri ya kuendesha gharama zake. Kilichotokea sasa ni kwamba watu baadhi na wachache wakawa wanajitahidi kuchangia kwa ajili ya klabu yao, na pale sisi kama viongozi tulipata funzo kubwa la kwamba hakuna kitu muhimu kinachoweza kuiendesha club nje ya mfumo. Tunapaswa kuwa na mfumo imara utakaofanya klabu yetu iwe imara. Na hapo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, alikuja na wazo la mfumo wa mabadiliko au transformation kwa kimombo. Transformation ni kitu gani? Transformation ni mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu, na ulikuwa ni mfumo ambao unatutoa kwenye uendeshaji wa klabu yetu wa kizamani ambao ndio huo ulikuwa una exist wakati huo, kuja kwenye mfumo wa kisasa. Na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla na kamati yake ya utendaji ikamchagua Alex Mgongolwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Lakini pia kulikuwa kuna wajumbe kadhaa ambao walikuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo au ya kamati hiyo ya mabadiliko. Kamati hiyo ilipewa kazi ya kutafuta mfumo sahihi utakaoweza kuiendesha klabu yetu na kuifanya klabu yetu ifike katika mafanikio. Kamati ile ilifanya jitihada kubwa, na mimi nilikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kamati ile. Fanya kazi kubwa ya kutafuta elimu na taaluma ambayo ingeweza kutufanya sisi kama wanakamati tuweze kupata taaluma na kuja na mfumo tutakaopendekeza utakaoenda kwenye hatua za approvals za club, ili club sasa iende katika mfumo mpya na wa kisasa wa uendeshaji. Kamati ile chini ya mwenyekiti Alex Mgongolwa ilifanya kazi kubwa sana. Hatimaye ikafanikiwa kumpata mshauri ambaye ni kampuni kutoka Spain inayoitwa La Liga, wote tunaifahamu, kampuni ambayo ilikuja kutushauri, kutupa mwongozo wa mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo kamati ile chini ya Alex Mgongolwa ilifanya jitihada ya kutafuta matatizo, kuyafahamu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye klabu yetu ikiwemo uendeshaji, na kutafuta solution kupitia kwa wataalamu hawa ambao ni La Liga. Wote tunafahamu La Liga ni taasisi au kampuni inayoendesha ligi kuu ya Spain, lakini inaendesha pia ligi daraja la kwanza la Spain, ikiwa na jumla ya vilabu 42 katika profile yake. So ilikuwa rahisi sisi kwetu kujifunza mifumo almost 42 ya vilabu vya Spain vinaendeshwaje, ikiwemo club namba 1 duniani Real Madrid ikiwa chini ya La Liga. Tulitamani pia kujua La Liga kupitia kwao Real Madrid inajiendeshaje, ili tuweze kujifunza vitu gani tunaweza kupata kutoka kwao. Lakini pia kulikuwa kuna mifumo ya vilabu vingine, kwa mfano Atletico Madrid ambayo ni mfumo unaomilikiwa pia na makampuni. Tutakujua La Liga kupitia kwao Atletico Madrid inajiendeshaje. Lakini Real Barcelona, klabu ambayo inajiendesha katika mfumo wa wanachama peke yake, inawezaje kuwa ni moja katika klabu bora duniani? Kitu gani ambacho wanakifanya ili wawe bora? So ndugu wanahabari, kamati ile kupitia consultation au ushauri wa La Liga tukajifunza mengi sana, na nitayagusia matatu ambayo yalikuwa ndiyo main agenda katika discussion yetu na ndiyo ambayo tunaweza tukayaita kama mabadiliko ya klabu yetu. Eneo la kwanza ambalo tuliweza kujifunza na tukalifikia mwisho wake ni eneo la umiliki wa klabu ya Young Africans. Nyuma, klabu ya Young Africans ilikuwa inamilikiwa na wanachama kwa 100%. Tukajifunza aina kadhaa za umiliki wa klabu. Aina ya kwanza ilikuwa ni Public Football Club, ambayo ni mfumo ambao Young Africans ilikuwa ina wish wa kuwa na wanachama wanaomiliki klabu yao kwa 100%. Lakini mfumo wa pili wa umiliki wa klabu ulikuwa ni mfumo wa private, kwamba klabu inamilikiwa binafsi, aidha katika mfumo wa mtu binafsi kumiliki club au taasisi binafsi kumiliki club. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi inaitwa private football club. Lakini tukajifunza mfumo wa tatu ambao ni mixed model, ni mfumo mchanganyiko. Mfumo huo ni mfumo ambao unaruhusu asilimia fulani kumilikiwa na wanachama na asilimia fulani kumilikiwa na watu binafsi au taasisi binafsi au makampuni binafsi. Hivyo tutakwenda moja kwa moja kwenye findings zetu au maamuzi yetu au mapendekezo yetu, na baadaye akaja kuwa maamuzi. Klabu ya Young Africans kupitia kamati ilipendelea kuwa na mfumo mchanganyiko katika eneo la umiliki, na ikawa imependekeza 51% zibaki kwa wanachama na 49% ziende kwa wawekezaji. Hivyo mfumo wetu wa umiliki wa klabu ya Young Africans uliopendekezwa na kamati ulikuwa ni mixed model ya 51 wanachama, 49 wawekezaji. Eneo la pili tulilokwenda kujifunza katika transformation yetu ni eneo la structure, yani mfumo wa uongozi wa club. Na hapa nitakuwa na details kidogo mpate kunielewa. Kamati ilipendekeza kwa sasa Young Africans ilivyo ina mfumo wa nguzo moja. Mfumo wa nguzo moja ni upi? Ni mfumo ambao juu kabisa katika renki ya juu ya club kuna AGM au mkutano mkuu wa wanachama, Annual General Meeting. Ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi. Lakini pembeni yake kuna baraza la wadhamini katika structure ya sasa Young Africans. Lakini chini yake kuna executive committee au kamati ya utendaji ambayo ina mwenyekiti kwa sasa wakati huo ambaye alikuwa Dr. Msola, ina makamu mwenyekiti ambaye ni kaka yetu Mwakalebela, lakini ilikuwa na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji. Na chini ya Excom au kamati ya utendaji kulikuwa kuna katibu mkuu ambaye ni General Secretary, na chini ya katibu mkuu kulikuwa kuna idara za club. So mfumo huu ulikuwa ni mfumo wa nguzo moja, one pillar. Kamati yetu baada ya kujifunza na kusema tunakwenda katika ownership inayoruhusu wawekezaji kuwepo, tukaamua kuja na mifumo yenye nguzo tatu. Tukasema nguzo yetu ya kwanza Young Africans ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna AGM, kutakuwa kuna trustees, kutakuwa kuna Excom na General Secretary, na chini kutakuwa kuna idara. Hii nguzo hii isiathiriwe sana. Mabadiliko machache tutayafanya, na mabadiliko hayo nitayazungumza baadaye. Kwa hiyo nguzo ya kwanza Young Africans itabaki bila kuwa disturbed kwa kiwango kikubwa. Tukaitengeneza nguzo ya pili ambayo itakuwa katikati, ambayo nguzo hiyo ni mfumo wa kutengeneza kampuni mpya, kampuni itakayojengwa na kumilikiwa na klabu ya Young Africans, na kampuni hiyo itakuwa na 100% zinazomilikiwa na Young Africans, lakini kampuni hiyo itauza 49% za kwake kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo nguzo ya tatu sasa inakuja ni nguzo ya wawekezaji. So Young Africans katika mabadiliko yake itakuja kuwa na nguzo tatu. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club, ya pili ni Young Africans Sports Club Company Limited, na ya tatu ni wawekezaji. Tulifanya hivyo kuhakikisha kwamba tunatengeneza vehicle maalum au chombo maalum kitakachoweza kuwakutanisha Young Africans Sports Club na wawekezaji waje sehemu moja. Na hapo katikati kwenye kampuni tukasema kampuni hii kwa uanzilishi wake itaanzishwa na Young Africans na itamilikiwa 100% na Young Africans, lakini baadaye itauza 49% za kwake. Kwa hiyo itabakia 51 zinamilikiwa na Young Africans Sports Club na 49 zitamilikiwa na wawekezaji. Nabaki hapa katikati kwenye kampuni. Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi 5 kuingia kwenye bodi, na wawekezaji watakaonunua 49% watatoa wajumbe 4. Kwa hiyo tumelinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder kwa kuwa na wajumbe 5 wanaoingia kwenye bodi. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema katika hao wajumbe 5 wanaotoka Young Africans, mwenyekiti wa bodi atatoka Young Africans pia. Hiyo ni eneo la pili la kulinda maslahi ya klabu yetu. Mwenyekiti wa bodi ya kampuni mpya atatoka Young Africans. Na mapendekezo yalikuwa rais wa klabu ya Young Africans ambaye yupo katika nguzo ya kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye bodi, na yeye akiwa kwa nafasi yake ya urais atakuwa mwenyekiti wa bodi. Na nitadefine hao wajumbe wengine 4 waliobaki wanatoka wapi. Wajumbe 4 waliobaki, mmoja anatoka kwenye nafasi ya trustees. Trustees au bodi ya wadhamini watamtoa mtu mmoja, sio kati yao, narudia hapo, sio kati yao wajumbe wa bodi ya wadhamini, wao watamtoa mjumbe mmoja nje yao. Ina maana trustee watampendekeza mtu na watamapprove mtu yule, atakuwa board member ambaye anatokana na approval ya trustees. Huyo atakuwa mtu wa pili baada ya rais kujoin katika board. Mtu wa tatu atakayetoka klabu ya Young Africans au atakayetoka upande wa Young Africans Sports Club atakuwa ni katibu mkuu wa kuajiriwa. Kwa hiyo hapa katika ile hierarchy hatutakuwa tuna CEO pale chini, tulisema tuna katibu mkuu kwenye Young Africans Sports Club. Katibu mkuu ambaye ataajiriwa na Excom ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa tatu kuingia kwenye bodi. Watakuwa wamebakia watu wawili. Watu hao wawili ambao wataingia kwenye bodi wanatokana na approval ya Excom ya club ya Young Africans. Narudia tena, na wao pia sio wajumbe wa Excom watakaoingia kwenye bodi, watakuwa ni wajumbe wawili watakaopendekezwa na kuwa approved na Excom kuingia kwenye bodi.
So kutakuwa kuna watu watano wanaotoka Young Africans. Narudia tena, wa kwanza ni rais wa club kwa nafasi yake, wa pili katibu mkuu kwa kuajiriwa kwa nafasi yake, wa tatu ni mjumbe kutoka baraza la wadhamini, na wanne na watano ni wajumbe kutoka Excom watakaopitishwa na Excom. Hawa watakuwa ni watu watano watakaojenga bodi. Na kulinda interest ya Young Africans, mwenyekiti wa bodi atakuwa ni rais wa klabu ya Yanga. Je, watu wanne wanatoka wapi katika idadi ya watu 9 wanaojenga bodi? Watu wanne tulisema wanatoka kwenye sehemu ya wadhamini, sehemu ya wawekezaji ambao watakaonunua share 49. Hapa pakoje? Kwenye share 49 ambazo Young Africans itaziuza ni share ambazo zitagawanywa katika nafasi kuu nne zilizo sawa. Kwa hiyo kutakuwa ni mathematically ni 49 gawanya kwa 4. Kutakuwa kuna share 12.25. Yoyote katika wawekezaji atakayeweza kununua share mpaka asilimia 12.25 atakuwa na kiti kimoja kwenye board. Kwa hiyo zikiuzwa asilimia 12.25, wawekezaji wale wakiwa watatu wanne wameungana wataweza kukubaliana kuwa na mwakilishi mmoja kwenye board. Zikiuzwa mara mbili ya 12.25 watakuwa na siti mbili kwenye board. Zikiuzwa zote 49 tutakuwa tunatarajia kuwa na wawakilishi wanne kutoka kwa wawekezaji. Kwa ujumla bodi itakuwa na watu 9, na wajumbe hao kama nilivyowataja, watano kutoka Yanga na wanne kutoka kwa wawekezaji. Chini ya bodi hiyo kutakuwa kuna CEO, ambaye CEO huyu sasa ndiyo atakayebeba operation zote za club. Kwa hiyo huku sasa kwenye pila ya kwanza ambayo tuliona kulikuwa kuna katibu mkuu na idara zote za club ya Young Africans. Baada ya kuifungua hii kampuni, kampuni ndio itakuwa na jukumu la kuiendesha operation ya club ya Young Africans. Kinachotokea sasa, kutokea kwenye level ya CEO ambaye ndio mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, atahama kwa kikanuni na kuja kufanya kazi chini ya bodi. Kwa hiyo operation zote zitahamishwa kutoka Young Africans Sports Club zitakuja Young Africans Sports Club Company Limited ambayo itakuwa na majukumu ya kuendesha operation zote za club. Kwa hiyo CEO wa club ya Young Africans atahama kutoka kwenye pila ya Young Africans Sports Club, atahamia kwenye kampuni, na CEO ataripoti kwenye bodi moja kwa moja. Kwa bodi ile ambayo ndio ile kampuni ya Young Africans Sports Club Company Limited ndio itakayokuwa inaendesha operation zote za club. Ndugu wanahabari, nimeielezea vizuri hii ili eneo la structure ndio eneo muhimu litakalofanya operation ya club yetu. Nimeweka details za kutosha na nataraji kama kutakuwa kuna maswali baadaye tutaulizana. Hilo ni eneo la pili ambalo tulijifunza kupitia kamati ya mabadiliko na tukatoa mapendekezo yetu kuja kwenye hatua ambazo zilifuata na baadaye kupata approve. Eneo la tatu ambalo tulijifunza ni eneo la fan engagement. Tulitaka kujua wenzetu ambao wana mifumo ambayo inaifanya vilabu vyao vifanikiwe, kitu gani ambacho kinatengeneza mahusiano kati ya wanachama na klabu yao, ambacho kitu hicho kitaweza kuiongezea thamani club. Tukajifunza, na nyie ni mashahidi, mtaweza kuona sasa hivi klabu ya Young Africans ina mafanikio makubwa sana kupitia ushirika wake na wanachama, ushirika wake na mashabiki wake. Watu wameanza kujisajili kwa wanachama, wamelipa ada zao. Ni sehemu ya mafunzo ambayo tuliyapata La Liga na kutengeneza value ya mwanachama kuingia kwenye klabu yetu. Na nithibitishe, klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mashabiki wengi katika ukanda huu wa Sub-Sahara katika Afrika hii, compare na klabu nyingine yoyote, ya kuwa na wanachama hai wenye mfumo sahihi unaoweza kumtambua mwanachama mahali popote alipo. Sio tu wanachama, lakini mfumo pia wa matawi ambao umezagaa nchi nzima. Hilo lilikuwa ni eneo la tatu. Ndugu wanahabari, baada ya kamati kuweza kufanyia kazi hayo mambo makuu matatu, tukayaleta kwenye Excom ya Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla, na Excom ikayachakata yale mapendekezo ikayabeba, na baadaye kamati iliona ni busara kuwashirikisha wadau mbalimbali ambao ni wanachama wa klabu ya Young Africans na viongozi wa matawi. Baada ya kufanya hivyo, Excom ya Yanga ikashauri na ikatoa maelekezo ya kuundwa kamati ya pili ambayo ni kamati ya katiba na mabadiliko ya katiba ya Young Africans. Kamati hiyo ilikuwa chini ya mwanasheria Raymond Wawa, na kamati hiyo ilichukua mapendekezo ambayo yalipendekezwa na kuyaangalia mapendekezo yale yanaiathiri vipi katiba ya Young Africans ya mwaka 2010. Kwa hiyo yako maeneo ambayo yalionekana yanaathirika, ikiwemo eneo la mapendekezo ya uongozi. Young Africans ilipendekeza kupitia mfumo wa kisasa, badala ya kuwa na mwenyekiti ikapendekeza kuwa na rais, lakini pia ikapendekeza kuwa na makamu wa rais badala ya kuwa na makamu mwenyekiti. Lakini mapendekezo pia alishauri idadi ya exco members ipungue kutoka 13 mpaka 5 wa kuchaguliwa na wawili wa kuteuliwa. Kwa baada ya hapo, maeneo yale ambayo yalikuwa yanaathiri katiba, kamati ya sheria na katiba ikayapitia na kutengeneza rasimu ya katiba mpya. Baada ya kufanya hivyo, document zikawa mbili. Kukawa kuna document ya mapendekezo ya mabadiliko ya mfumo na kukawa kuna document ya mabadiliko ya rasimu ya katiba mpya. Document hizi mbili zikaletwa kwa wanachama, ikafanyika mikutano ya wanachama na viongozi wa matawi kwa ajili ya kupata taaluma na kupata mawazo ambayo yanatokana na wanachama wetu. Zoezi lile lilifanyika, tukaitisha mikutano hapa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo nchini, tukapokea, tukatoa muda wa mwezi mmoja kupokea mawazo, tukapokea mawazo kutoka kwa wanachama wa Young Africans katika eneo la katiba, katika eneo la mabadiliko ya mfumo, na mawazo yale yote yakawa integrated kwenye document moja ya mabadiliko lakini pia ya katiba. Na baada ya hapo, siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwenye ukumbi wa DYCC uliopo karibu na mkabala na uwanja wa Taifa, ukafanyika mkutano mkuu wa mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Mkutano ule uliwakilishwa na viongozi, mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kamati ya utendaji, lakini pia ulihudhuriwa na wajumbe wa kamati ya mabadiliko ya mfumo wa katiba, lakini pia mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, lakini pia mgeni rasmi alikuwa mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mkutano ule ulihudhuriwa na wanachama takriban 1770 na wanachama wote kwa pamoja waliridhia mabadiliko ya klabu ya Young Africans, lakini pia wanachama hao wakaridhia mabadiliko ya katiba mpya ya klabu ya Young Africans. Hivyo haya matatu ambayo nimeyazungumza, la kwanza club ownership, la pili structure ya organization ya Young Africans, lakini la tatu la fan engagement, yalipita yote kwa pamoja. Na baada ya hapo jukumu sasa likawa ni kuhakikisha kwamba utaratibu ule unapata baraka za serikali na taasisi zake. Zoezi hilo likafanyika, taratibu zikafanyika, na mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021 katiba ya Young Africans ikasajiliwa rasmi baada ya kupita katika hatua zote stahiki. Na kusajiliwa kwa katiba hiyo kunatoa baraka ya mabadiliko hayo kuwa sasa ni rasmi. Ilipofika tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022, tukapokea barua baada ya kuisajili katiba yetu katika taasisi zinazohusika, tukapokea barua ya kutuelekeza tusimamie utekelezaji wa mabadiliko ya katiba mpya au matakwa ya katiba mpya. Maelekezo hayo yalitupa nafasi ya kutekeleza yote ambayo yamebadilika. Baada ya hapo, Club ya Young Africans ikaamua kutekeleza sehemu ambazo zilikuwa zinaanza za mabadiliko hayo, na eneo la kwanza ambalo Club ya Young Africans iliamua kulitekeleza ni mabadiliko ya uongozi. Kama mnakumbuka, nilielezea katiba yetu ya mwaka 2010 ilikuwa inamtambua mwenyekiti wa Club ya Young Africans, lakini katiba ya mwaka 2021 inamtambua rais wa Club ya Young Africans. Katiba ya mwaka 2010 ilikuwa inamtambua makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti, lakini katiba ya 21 inamtambua makamu wa rais. Lakini inatambua pia wajumbe wa kamati ya utendaji kupungua mpaka kufika idadi ya 5 jumlisha wawili wa kuteuliwa. Hivyo Dr. Mbete Mshindo Msolla aliitisha uchaguzi, na uchaguzi huo mwaka 2022 mwezi wa 7 tarehe 10 uchaguzi ukafanyika, na uchaguzi huo ilikuwa ni sehemu ya matakwa ya katiba mpya, na uchaguzi huo ukawaweka kwenye nafasi zao watu ambao baadhi wako hapa mbele, nikiwemo mimi katika nafasi ya urais wa club, Arafat Haji katika nafasi ya makamu wa rais, na wajumbe wa kamati ya utendaji watano. Lakini pia kupitia katiba hiyo tukalazimika kubadilisha baraza la wadhamini. Katiba ya mwaka 2010 ilikuwa inatambua baraza la wadhamini kuwa lina wajumbe watano, na wajumbe hao watakuwa na kipindi cha uongozi katika baraza hilo la miaka miwili. Lakini katiba ya mwaka 2021 iliyosajiliwa Disemba 14 inatambua wajumbe wa baraza la wadhamini kuwa watano, lakini wajumbe hao watakuwa kwenye nafasi zao kwa kipindi cha miaka mitano. Kwa muktadha huo, tukalazimika kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika mwaka 2023 kufanya mawasilisho ya mapendekezo ya baraza la wadhamini jipya lenye wajumbe watano, na kikatiba yetu tunalazimika Excom kupendekeza wajumbe hao watano na kuwaleta kwenye mkutano mkuu wa wanachama kwa ajili ya kuidhinishwa. Zoezi hilo likafanyika na wajumbe hao watano ni mama yetu, bibi yetu Fatma Karume, lakini pia mzee wetu George Huruma Mkuchika, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Abbas Tarimba na Anton Mavunde kuwa ndio wajumbe watano waliopendekezwa na Excom kuja kwenye mkutano mkuu wa wanachama, na wanachama wakatoa baraka zao. Hivyo hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya kuimplement katiba mpya kulingana na usajili uliofanyika 2021. Ndugu wanachama, kwa kutekeleza sehemu hiyo, hiyo ni sehemu ambayo inabeba zaidi structure ya klabu ya Young Africans kuanzia kwenye uongozi, lakini pia tukaenda mbali zaidi secretariat. Baada ya sisi kuingia madarakani, tukaanza kuijenga secretariat yetu katika kuhakikisha tunajialign vizuri kama club kabla ya kuruhusu mfumo wa mabadiliko mpya. Na appointment ya Andre Mtine kuwa CEO ikafanyika, lakini pia tukaboresha idara kadha wa kadha katika uongozi, katika utendaji wa klabu yetu. Lakini idara hizo zikaenda kuleta thamani kwenye klabu yetu na kutengeneza mfumo mzuri utakaoweza kuifanya klabu yetu iweze kunufaika na baadhi ya maeneo muhimu ambayo yalishaainishwa hapo mwanzoni. Lakini pia tumeihuisha idara ya wanachama kwa kuleta mfumo, kuingia makubaliano na kampuni ya Kilinet iliyoweza kututengenezea mfumo wa usajili wa wanachama, lakini wanachama hao wakaweza kujisajili mahali popote kupitia simu zao za mikononi, kupitia website, kupitia matawi. Lakini tukaenda mbali zaidi tukafungua mfumo wa usajili kupitia mabenki. Nafikiri ni mashahidi tosha, mmeona. Lakini pia Kilinet walitusaidia kutengeneza database management system ambayo leo hapa nilipo naweza kujua wanachama waliojisajili kwenye klabu yetu ni wangapi na wangapi ada zao zimekwisha na taarifa zao zikoje. Mfumo huo ndo mfumo imara zaidi ambao tunao na tunajivunia nao klabu ya Young Africans, ikiwa ni sehemu ya mabadiliko ya eneo specific la fan engagement ambalo lilikuwa ni eneo la tatu tulilojifunza. Ndugu wanachama, tumeanza kutekeleza mengi kama nilivyoainisha katika maendeleo ya transformation yetu. La kwanza, kupata uongozi unaoendana na katiba mpya. La pili, kujenga secretariat ambayo inaendana na matakwa ya makubaliano na structure mpya. Lakini la tatu, usajili wa wanachama ambao umeweza kuwafanya wawe karibu na klabu yao na kuweza kufanya maamuzi na kutoa maoni. Ndugu wanachama, hatujafika mwisho wa transformation yetu, bado tunaendelea. Eneo ambalo tunaliendea sasa ni eneo la kampuni. Angalau structure ya kwanza tumeitengeneza vizuri. Bodi au baraza la wadhamini limeshakaa sawa. AGM imeshakaa sawa. Excom inaendana sasa na matakwa ya katiba mpya. Na mifumo ya uongozi katika operations tumeshaiweka sawa, ambayo baadaye itahama sasa kutoka kuripoti kwa Excom kuja kuripoti kwenye board. Tumeshakaa vizuri. Eneo ambalo hatujaligusa ni eneo la katikati sasa hapa la nguzo ya pili ambayo nilizungumza, na eneo ambalo ni muhimu la ufunguzi wa kampuni. Hivyo ndugu wanachama na wapenzi wa klabu hii, hatua ambayo tunaiendea sasa ni hatua hiyo. Na je, hatua hii inamaanisha nini? Cha kwanza ambacho tutakwenda kukifanya ni kufanya tathmini ya kuweza kujua thamani ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo ndio hatua ambayo tunaiendea sasa usoni, kufanya tathmini ya kujua klabu yetu ina thamani gani. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, ili kampuni hii ifunguliwe lazima kuwe kuna capital contribution. Je, klabu ya Yanga itatoa vitu gani kuja kwenye kampuni? Na hivyo hiyo thamani yake sasa ndiyo itakayokuwa inathaminishwa. Kwa hilo ni eneo la pili. Ni jukumu la Excom sasa, baada ya kupata tathmini ya club, kuona ni vitu gani vinaweza kuenda kuwa na miliki ya kampuni.
Na hilo ni eneo la pili ambalo ni jukumu letu la Excom. Jukumu la tatu ni kuruhusu utaratibu fair utakaoruhusu mauzo ya zile asilimia 49 sasa ambazo zitakuwa zinaijenga ile kampuni. Hiyo ndio hatua pia inayofuata ambayo iko usoni kwetu. Na baada ya hapo kuijenga sasa hiyo kampuni kwa kufanya usajili wake, na baada ya hapo kuuza hizo share, na baada ya kuuza hizo share kama nilivyosema awali kutakuwa kuna appointment ya watu watano wanaokuja kuijenga hiyo board. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza wajumbe watano wa bodi watatoka klabu ya Young Africans tukiwa hatujauza share yoyote katika zile 49. Kwa hiyo the more shares zitakavyokuwa zikiuzwa ndivyo tutakavyokuwa tunapokea wajumbe kutoka kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa kwanza bodi itakuwa na watu watano ambao nimewataja, na rais wa klabu ya Young Africans automatically atakuwa mwenyekiti wa bodi kulingana na katiba. Na baada ya hapo hatua ya mwisho itakuwa sasa ni kuhamisha operations kutoka Excom ambayo sasa ndio Andre pamoja na timu yake wanaripoti kwayo, kuhamisha majukumu yale sasa kuyaleta kwenye bodi, na wakati huo sasa kampuni itakuwa ina operate kupitia utaratibu huo mpya, na klabu yetu pia itakuwa ina operate kupitia utaratibu huo mpya. So ndugu wanachama, kikao chetu cha kamati ya utendaji cha mwisho tulikaa kamati ya utendaji tukaona hatua ambazo tunataka tuziendee kama club, na tukaona hatua hizi ni very sensitive. Namba moja, zinahitaji taaluma ya hayo ambayo nimeyataja, tukianza na valuation, tunataka tuwe tuna fair valuation, nafasi itakayowaruhusu watu ambao wana taaluma ya kufanya thamani ya taasisi waweze kuomba, na kuwa kuna mfumo ambao utakaokuwa wazi utakaoruhusu watu kuomba, lakini watu hao pia wachakatwe na apatikane mtu ambaye au kampuni ambayo itaweza kufanya hilo zoezi kwa umakini mkubwa. Sisi kama kamati ya utendaji baada ya kujadiliana na tukakubaliana ya kwamba zoezi hili sisi kama Excom tusiwe na mkono wetu katika utendaji. Tutengeneze mfumo utakaoruhusu transparency, tutengeneze mfumo utakaoruhusu taaluma ziweze kuchukua nafasi yake kwa ukubwa wake. Lakini baada ya kuutoa mkono wetu katika operations, basi tuache macho yetu katika utendaji. So wote tukakubaliana Excom sasa katika hili zoezi inapaswa kuwa na hands off, eyes on. Hands off kwa maana tutoe utendaji wetu katika hili jambo, lakini eyes on turuhusu macho yetu yaweze kufuatilia kwa umakini na kuweza kufanya maamuzi. Hivyo basi kamati ilikubaliana kwa pamoja kuteua wajumbe wa kamati itakayosaidia hatua hii ya sasa kutokea hapa tulipo ya mabadiliko ya mfumo mpaka hatua ya mwisho kabisa ya kuruhusu klabu yetu sasa kuoperate kupitia kampuni, na kuchagua wajumbe wafuatao ambao nitakaowataja. Kamati ilipendekeza na ikapitisha na kumpitisha ndugu Alex Mgongolwa ambaye alikuwa pia ni mwenyekiti wa mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu kuwa mwenyekiti wa kamati hii ya mabadiliko itakayotupeleka mpaka hatua ya mwisho. Mtu wa pili ambaye kamati ilimpitia na kumridhia ni Raymond Wawa ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na mabadiliko ya katiba ya klabu ya Young Africans. Raymond Wawa alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha anaisoma katiba yeye pamoja na wajumbe wake. Nakumbuka Mzee Msumi alikuwa ni mmoja katika wajumbe wa kamati hiyo ya katiba, fanya kazi kubwa sana, tunawashukuru. Raymond Wawa alifanya kazi hiyo kubwa na anaifahamu vizuri katiba yetu ya zamani na katiba ya sasa ambayo ndio mwongozo rasmi wa klabu yetu. Kamati iliona ni busara kumweka Raymond Wawa kuwa ni mjumbe wa kamati hiyo itakayomalizia kipande hiki cha transformation. Kamati ilimpendekeza na kumpitisha Ivan Tarimo, kijana msomi kabisa, mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans, lakini pia mtaalamu wa uwekezaji anayetoka katika kampuni ya Bankable, moja katika taasisi binafsi nzuri zinazofanya kazi nzuri sana ya uwekezaji. Na yeye kwa taaluma yake na background yake ya finance tuliona ni mtu sahihi anaweza kufaa kutusaidia kamati ya utendaji katika zoezi hili ambalo tunaliendea. Na mjumbe wa nne kwa umuhimu wake mkubwa ni mzee wetu Eliakim Maswi, mjumbe ambaye kamati ya utendaji ilimpendekeza kwa nafasi yake Ambayo anaitumikia serikali katika eneo la procurement, public procurement, ni mtu muhimu sana kuhakikisha anaweza kuwa na mchango mkubwa wa kuisogeza klabu yetu katika mabadiliko ambayo tunayatarajia yatokee hivi karibuni. Background yake ya mambo ya procurement ni kubwa mno, na background yake katika utumishi wa umma pia ni kubwa mno, inayotupa sisi nafasi ya uaminifu katika utendaji wake. Hivyo kamati ilimridhia na leo tunamtangaza kuwa ni sehemu ya kamati hiyo ya transformation itakayomalizia hizi hatua ambazo nimezitaja hapo awali. Ndugu wanahabari, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, the future is bright. Tunaiona klabu yetu inapoelekea, na ni moja katika klabu ambazo zimeanza kuvutia watu wengi sana, wawekezaji, watu binafsi ambao wanataka kujihusisha na timu, makampuni mbalimbali ya kutaka kuweka udhamini. Wote mmeona ushirika wao katika matukio yetu ya kila siku, katika matukio yetu ya kimichezo, katika matukio yetu ya udhamini wa taasisi zetu. Tumeona kazi kubwa inayofanywa nao. Mahusiano haya yanavutiwa kwa sababu ya stability ya uongozi wetu. Mahusiano haya yanavutiwa kwa sababu ya ushirika mkubwa ambao wanachama na wapenzi wa klabu wameileta kwao. Na niwaambie ndugu wanachama, ushirika wenu ndio asset kubwa katika uendeshaji wa klabu yetu. Klabu ambayo haina wanachama imara kama Young Africans haiwezi kufika mbali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wanachama wetu. Mmeweza kutupa heshima ambayo inawafanya wadhamini na wawekezaji kuikimbilia klabu hii. Tunachokwenda kukifanya sasa ni kutengeneza mfumo mzuri utakaowafanya wawekezaji kuwa ni sehemu ya klabu yetu na wawezi kama klabu tuweze kunufaika nao. So ndugu wanahabari, nimalizie kwa kusema ya kwamba leo rasmi tunaitangaza kamati hii chini ya Alex Mgongolwa, kamati ambayo itatushauri na kutuongoza katika hatua zilizobaki za mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana Alex Mgongolwa na kamati yako kwa kukubali kuchukua nafasi hiyo adimu na adhimu na muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu, na tunawatakia kila la kheri katika utendaji wenu. Asanteni sana, na Ali, niko tayari kwa maswali.